Kwa majina yangu naitwa Dr. Richard Mbwambo. Mimi ni mkuu wa idara ya huduma za jamii. Hiki ni kitengo kimojawapo katika vitengo vitano vya diocese. Idara hii ina vitengo vidogo au sections tano. Cha kwanza ina kituo cha afya cha Nyakato, ina kitengo cha diakonia, ina kitengo cha Mwanza Lutheran Secondary School, lakini na miradi ya kijamii, lakini pamoja na chuo cha theolojia cha Nyakato. Vyote vinaingia katika idara ya huduma za jamii. Hizi zote ndio ambazo idara hii inavishughulikia kwa kufanya uratibu wake na kupeleka taarifa zake katika vikao husika vya kidayosisi na hata nje. Nikianza na idara ya kitengo cha diakonia, utaona kwamba kitengo hiki kinafanywa na washarika sana na huwa kinaanzia sharikani. Maana diakonia ni ile huduma ya kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, na watu hawa hawako hapa. Hawa watu wako huko kwenye sharika, wako huko kwenye jamii ambapo sharika zipo, na hapa wanatoa michango yao na wanawatambua wale watu na kuwasaidia kule kule. Na taarifa sasa zinapanda kutoka usharikani zinaenda jimboni, zinakuja diocese. Kwa hiki ndio kitengo mama hasa cha huduma za jamii ambacho kinafanya kuwashughulikia watu wote kwa ngazi zote. Na hapa hasa inagusa watoto yatima, watoto walio kwenye mazingira magumu, kinagusa wajane, kinagusa wagane, kinagusa na watu walio magerezani na hata watu ambao kwenye mazingira mengine magumu. Hata ikitokea mazingira, kwa mfano ikitokea janga la kiasili, basi vitengo hivyo vinafanya kazi. Baada ya hapo unakuta kituo cha afya Nyakato. Hiki kituo cha afya ni sawa sawa, kazi yake sana ni kutoa matibabu, lakini kinaungana na kumhudumia mwanadamu katika ule mwili wake, ambao tungesema kwamba katika huduma za kijamii ni ili kumhudumia mwanadamu kiujumla wake. Wakati wenzetu wanaweka nguvu kwenye kiroho, sisi tunaweka nguvu au uzito kwenye mwili na akili, ili mtu awe amesaidiwa kitu tunachoita holistically, kiujumla wake. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba baada tu ya huduma ya injili, uinjilishaji, unakuta za huduma za kijamii zinakuja hizo za kusaidia watu wenye shida na mazingira katika mazingira magumu. Lakini na Nyakato ndio sasa inapokuja kituo cha afya ambacho nacho ni kwa ajili ya wagonjwa, kusaidia wale watu wenye shida za wagonjwa na magonjwa mbalimbali. Na pale tunatoa huduma ya magonjwa ya nje katika ngazi ya kituo cha afya, magonjwa ya nje, magonjwa ya ndani tunawalaza, tuna mambo ya mapimo kule, kuna maabara, lakini tunayo na sehemu ile ya kutolea dawa ambayo tunaita dispensing window, dawa dispensary. Kwa hiyo hivyo vyote vikifanya kazi, na pale pia kuna huduma ya kina mama, usisahau. Na hizo zote ndio zinazofanya huduma za kituo cha afya. Nia yetu hasa baadaye ni kukipandisha hadhi kiwe kinatoa huduma bora na baadaye kufikia kiwe hospitali. Katika huduma nyingine ni huduma ya upasuaji. Hapa tunafanya upasuaji wa dharura wa kina mama wajawazito, hata upasuaji mwingine wa dharura unaweza ukafanyika, na baadhi ya upasuaji mwingine wa kawaida ambao tunaita hizi magonjwa ya kawaida yasiyohitaji upasuaji wa specialist au wataalamu wa hali ya juu, daktari anaweza kufanya huo upasuaji, tunafanya pale. Na kitengo cha macho kina vifaa vya kutosha, na tumeanzisha hiyo idara ya macho, imeanza na tutaipanua kwa sababu tungetaka ifanye macho kwa upana wake wote. Sasa hivi tunafanya operation za macho hasa kwa ajili ya wale wenye cataract ambayo tunaita mtoto wa jicho. Ndio operation hasa zinazofanyika pale. Tuna uwezo wa kutoa miwani pia, upimaji wa miwani, hiyo inawezekana kabisa kwenye kituo chetu. Na Mwanza Lutheran, hii shule yetu hii imeanza mwaka 2020 na tulianza na wanafunzi 8 tu. Lakini baadaye tuliweza kupanda na kufikia mpaka mwaka jana tulikuwa na wanafunzi karibu 170 na 6, mwaka huu tuna 174. Na hali ya shule yetu imekuwa ni nzuri, imeendelea kufanya vizuri. Hii ni shule ya mchanganyiko ya kutwa, inachukua wasichana na wavulana. Kwa bahati nzuri wadada ndio wengi katika ile shule, asilimia kubwa zaidi kuliko wanaume. Lakini pia ina walimu wazuri tu, waliobobea wazuri tu. Na hata katika matokeo yetu ya mwaka jana ya darasa la 12 hatukuwa na division 0 sana, tulipata division 4 mtoto mmoja, na wengine walikuwa katika division ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo performance ya utendaji wake ni mzuri tu. Ina vitabu vya kutosha, japo hatujakamilisha kabisa, lakini vinatosha kwa ajili ya na kuweza kutoa elimu nzuri tu. Lakini pia hata miundombinu iliyoko ingawa haijakamilika, lakini hii iliyoko bado inatosheleza kuweza kutoa elimu bora. Na katika hilo bado dayosisi inafanya bidii ya kukamilisha miundombinu iliyobakia kama kujenga fensi na pengine kujenga mabweni na viwanja vya michezo, hata kuongeza madarasa na kukamilisha maabara zetu zikakaa vizuri. Ina wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Ukiangalia kwa haraka thamani ya miradi hii utaona kwamba karibu iko sawa yote miwili. Ukienda ukifanya hesabu ya kituo cha afya unakuta karibu milioni 900 hivi. Na ukienda ukifanya Mwanza Lutheran ukiangalia nayo inaenda milioni karibu hizo hizo 900, inafika kama bilioni 150,000. Kwa hiyo ni miradi ambayo imeigharimu sana dayosisi. Na kwa bahati nzuri miradi hii Mwanza Lutheran imejengwa kwa fedha za ndani kwa sehemu kubwa kabisa, kama 80% hivi. Hela za misaada wa marafiki ni chache, labda 20% tu. Lakini kituo cha Nyakato 20% inaweza ikawa ni hela za ndani, 80% ikawa ni wafadhili walikuwa wametusaidia. Kwa bahati nzuri hivi vituo sasa hivi vyote vinaendeshwa na kanisa kwa mapato yake ya ndani tu. Hatuna misaada kwa sasa inayotusaidia sana kuendesha vituo hivi. Kama unataka kumsaidia mwanadamu, huwezi kumhubiri Injili tu. Yesu hakufanya hivyo, na tunajitahidi kufanya kama Yesu. Ndio maana tunaitwa ni wafuasi wa Yesu, ndio maana tunaitwa Wakristo, watu wa Kristo ambaye ni mpakwa mafuta Yesu. Kwa hiyo tunajaribu na tunajitahidi na tunaomba Mungu atusaidie tufanye kama Yesu alivyofanya. Alivyofanya, alivyowafundisha watu, kwanza imani, lakini pia kujua kusoma, kujua kusoma au kuandika. Alifundisha, aliwasaidia kuwa na imani, kumjua Mungu baada ya wao kujua kusoma. Ndio maana na sisi tunajitahidi kufuatilia kama Yesu alivyofanya. Elimu ya kiroho na elimu ya kawaida, lakini tuwatibu wagonjwa, wenye shida, wenye njaa na wenye mahitaji muhimu ya kuwafanya waishi, lazima tuwasaidie. Ule niliyosema ile dhana ya kumhudumia mwanadamu kiujumla wake, unagusa roho yake, unagusa mwili wake na akili zake. Ndio kubwa hili. Na hili ndio maana na waomba Wakristo kwamba kwa sababu hatufanyi kwa sababu ya kuambiwa na serikali au kushawishiwa na mtu yoyote. Hapana, tunafanya kwa sababu ni sehemu ya imani yetu kwamba hauwezi ukawa Mkristo usiyejua kumsaidia jirani yako, usiyejua kumzungumza habari au kumsaidia mwenye shida akajua upendo wa Kristo ulivyo. Kwa hiyo ndio maana si tunakifanya, hii ni sehemu ya imani yetu na tunaifanya kwa bidii, na ndio naomba na Wakristo wasiache jambo hili kwa sababu ni sehemu ya wokovu wao. Katika wokovu wao wanatakiwa na hili pia walifanya.